Tunamsimamisha lile roho lisimfuatilie tena. Tunaomba Baba, mwaka huu iwe mwaka wa faraja, mwaka huu iwe mwaka wa furaha, mwaka huu iwe mwaka ambaye yeye atasema kweli Mungu na kwa
Ajili ya kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika siku yake hii ya kuzaliwa. Mungu, mengi yametamkwa, maneno yako yamesemwa, dua na sala vimeweza kufanyika. Tunapoondoka mahali hapa, tunamweka sasa mikononi mwako, ukamfunike kwa mbawa zako, umlinde hasa katika kipindi hiki anachosherehekea sikukuu yake ya kuzaliwa, na anapoingia katika awamu tena nyingine ya kuchaguliwa kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kampe watu walio sahihi, kampe afya njema, kamlinde yeye na familia yake, umpe hekima, na hasa mwaka huu Mungu atujaze pesa nyingi zaidi mifukoni mwetu, kuanzia vijijini mpaka mijini. Azidi kuimarisha afya mahospitalini na vifaa, azidi kuwasaidia watoto wa kike waipate elimu na watoto wa kiume waipate elimu, na wababa ambao wanateseka kwenye ndoa nao wakumbuke. Mwenyezi Mungu amefanya mengi, nasi tumekutanika hapa kwa ajili ya kumwombea. Basi naye tunaiombea ndoa yake na familia yake na serikali yake yote. Mungu, tutakapoondoka hapa na sisi tuliokuja sema, utuongoze katika familia zetu, tukazidi kuimarika katika kila mipango yetu, na tukazidi kupata pesa na kuneemeka zaidi katika uongozi wake huu. Amen.
Tupe na tujaze mifuko yetu fedha. Bila fedha matumizi na maisha hayaendi. Asokuwa na mume, Mungu ampe mume, ampe mke. Mwenye maradhi Mungu muondolee. Wewe Mwenyezi Mungu hushindwi na kitu chochote. Innaka ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu, sisi waja wako ni wengi wa madhambi, utusamehe. Usipotusamehe tutaangamia. Wala usichukulie baadhi wanaofanya watu wazembe wajinga ukatuangamiza sisi. Usituangamize kwa hayo. Wewe ni mrahimu mpole. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Tupe na tujaze mifuko yetu fedha. Bila fedha matumizi na maisha hayaendi. Asokuwa na mume, Mungu ampe mume, ampe mke. Mwenye maradhi Mungu muondolee. Wewe Mwenyezi Mungu hushindwi na kitu chochote. Innaka ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu, sisi waja wako ni wengi wa madhambi, utusamehe. Usipotusamehe tutaangamia. Wala usichukulie baadhi wanaofanya watu wazembe wajinga ukatuangamiza sisi. Usituangamize kwa hayo. Wewe ni mrahimu mpole. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Rais wetu tunapoona mafanikio na maendeleo tunaongea sawasawa na inavyotakiwa kuongea. Maandiko hatugeuzi kinyume. Na leo hii tunapoenda kuomba na nitakapoomba maneno haya dakika chache yakamfikie na yamkute pale alipo rais wetu na yawe baraka kwake. Ayubu alisema akailaani siku yake. Sisi leo tunasema tunaibariki siku aliyozaliwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Iwe nuru isiwe giza, iwe na uzao isiwe na utasa, iwe na mafanikio isiwe na kushindwa. Popote alipo tunamtakia baraka, mema yakamfuatilie. Na ukisoma mstari wa 8, mstari wa 8 unazungumzia waulaani au waulaani mchana, lakini kimaandiko tafsiri nyingine ya Kiswahili ya kisasa inasema walozi wa siku na wailaani hiyo siku. Sisi tunasema kila walozi wa siku waliokuwa na laani siku yake leo waanguke katika jina la Yesu. Tunatamka anguko la kila anayelaani siku ya kuzaliwa kwake mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunatamka Baraka juu yake, kibali kiwe juu yake, nyota yake ikang'ae, nyota yake juu yake, na Mungu akamwongezee wingi na kwa hekima, maarifa na neema ya Mungu iwe juu yake. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Tambua uwepo wa meza kuu, kina mama wote wa dini mbalimbali pamoja na kina baba. Mama Samia support, itifaki imezingatiwa. Awali ya yote, leo ni siku adhimu kwa mama yetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, pia mwenyekiti wa nchi yetu. Sina cha kusema zaidi, ni kumwombea rehma na amani, afya iliyokuwa thabiti, azidi kunawirika katika uongozi wake, katika usimamizi wake na katika kazi yake iliyokuwa mahiri. Nafikiri wote tunaona kazi kubwa anayoifanya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hatuna cha kusema zaidi, ni kumwombea dua sana kwa sana. Wanawake wote tuliohudhuria hapa 2025 hii ni uchaguzi mitano. Mimi nasema kwa salamu fupi inatosha. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi taala.
Mariam Mtambo kwa salamu hizo fupi lakini zilizoshiba kwa niaba ya.